Kuwa mwalimu na tumeshaongea na tulishamaliza, nadhani toka jana tulikuwa mazoezini, tumeanza na tumeendelea na leo. Kwa hiyo tuko hivyo, na kama ulivyoyasikia ni kweli tumeingia mkataba wa kuweza kufundisha Yanga.
Okay, umeingia mkataba wa muda gani kocha Mwambusi?
Ni muda ambao viongozi wamenipangia na wao watakuwa katika nafasi nzuri ya kuiongelea hilo.
Na pengine makubaliano yako sasa coach, pengine umeridhika, umeridhia kwa asilimia zote kwamba sasa unarejea tena kwa sababu ni timu ambayo umefanya nayo kazi kwa mara kadhaa?
Ndio maana nishakuwa mazoezini kwa sababu baada ya kukaa na kuongea nao na kukubaliana na mimi mwenyewe nikaridhika. Kwa hiyo nipo kazini, ndio maana nipo kazini. Kwa hiyo nadhani hakuna tatizo katika hilo.
Unajisikiaje Mwambusi kupewa heshima kwa mara nyingine kurejea Young Africans?
Kitu kikubwa hapo kwa kufanya kazi na watu alafu wakathamini kazi yako inakuwa kitu cha maana, kwa sababu unakwenda unarudi tena, ni kwamba watu wameangalia ufanyaji kazi na wameona unafaa kuwepo katika benchi. Kwa hiyo mimi nasema ni hatua moja ambayo kuelekea kwenye mafanikio ambayo wao wanafikiri yataweza kupatikana, na mimi niko kwa ajili hiyo kwamba tuko kwenye Yanga na tupambane kurudisha mafanikio tumekuwa tumeyapata kipindi cha nyuma.
Na Mwambusi, kikosi kina usajili mkubwa sana safari hii, wachezaji wengi wanaotajwa kuwa na sifa na viwango vya hali ya juu sana. Kwa siku kadhaa ambazo umesimamia, umekuwepo mazoezini, kipi ambacho unakiona kutoka kwao?
Ni mapema mno kusema kwamba tunaanza kujadili wachezaji kwa kipindi hiki kifupi, kwa sababu hii ni profession, it need time, na ingawa ndio muda wenyewe huko, kwa hiyo muda wenyewe mpo ni mchache kuelekea katika competition. Kwa hiyo tunaangalia, na mimi nashukuru viongozi kwa kuliona kwamba wamesajili wachezaji wenye uwezo, wachezaji ambao wazuri, wakitumika kwa njia ile ambayo tutakazo kuwa tumefanya walimu, hakuna matatizo.
Na pengine Mwambusi, nafahamu experience yako coach, kwenye eneo la kutengeneza kitu kilicho bora, haswa kwa upande wa wewe ukiwa ni msaidizi, unahitaji sasa uwe na kocha mkuu ambao mtakuwa mnafanya kazi pamoja kama ulivyokuwa na Hans van Pluijm, ulifanya naye Young Africans, ulikwenda naye Singida, lakini pia ulikwenda nafikiri ni Azam, ulifanya kazi pamoja. Pengine kwa wewe kusubiria kuwa na kocha mwingine hivi sasa inahitaji muda gani kuweza kukopa na kutengeneza falsafa ya pamoja?
Nadhani wakati kama una kumbukumbu nzuri, alipoondoka mwalimu Hans Yanga tulikuwa na mwalimu Landamira na tulikwenda naye tukachukua ubingwa ukawa mara ya tatu kwa Yanga. Wakati huo tumeenda Mwanza tumemalizia mechi. Kwa hiyo walimu ni kuelewa falsafa ya mwalimu anayekuja na wewe kuisimamia hiyo falsafa ndio jambo rahisi kwa mwalimu, lakini ukiwa falsafa ya mwalimu na wewe ukaleta ya kwako, kutakuwa kuna mgongano. Lakini kikubwa ni kuchunga mipaka ya kazi yako na kwa ajili gani umeajiriwa katika timu. Kwa hiyo ni vitu rahisi kiasi ambacho ni kufuata tu programu ya mwalimu na falsafa yake, na wewe kupita humo na kuongeza vitu ambavyo utaongeza, kwa sababu si walimu tumesoma katika mambo mengi na falsafa nyingi tunazifahamu. Kwa hiyo ni rahisi ukishamwelewa mwalimu, basi mnakwenda na mnaweza mkakopa na mkafanya kazi nzuri.
Kwa sasa hivi Cedric Kaze ni hato kuwepo kwa mujibu wa taarifa ambayo imetufikia hivi sasa. Ulishaanza kufanya mawasiliano naye kabla ya hii taarifa ya leo?
Yeah, of course tumeongea na mwalimu na jana tumara mwisho tumeongea naye. Kwa hiyo kama kuna matatizo ya familia yametokea, ni kitu ambacho huwezi kuavoid, unavoidable, ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hatujui ni nini na kitamalizika kwa wakati gani. Kwa hiyo kwa kifupi nimeongea naye, nimefahamiana na mwalimu, nimejua mwalimu anataka aina gani ya system na kucheza na kila kitu. Ni falsafa yake kwa ujumla nimeielewa, na yeye alikuwa amenielewa mimi kwa sababu ameshanifahamu kwa siku za nyuma. Alikuwa Burundi, tulikutana na timu fulani ya kocha mwenzake kwenye Nile Base, tulifanya mashindano ya Sudani yalikuwa yamefanyika wakati nikiwa na Mbeya City mwaka 2013 14 ule tulikwenda kushiriki mashindano tulialikwa. Kwa hiyo tulikutana na ananifahamu, anafahamu timu na anafahamu mimi mwalimu na anafahamu uwezo wangu.
Na sasa Mwambusi, ikatokea sasa Hans van Pluijm anarejeshwa tena kikosini, itakuwa ni vyema zaidi kufanya naye kazi eh?
Mwalimu yeyote atakayekuwepo itakuwa ni vyema, kwa sababu kama Hansi hakuna kibaya tulichofanya naye. Tumefanya kazi nzuri Yanga, tumekwenda Azam, tumefanya kazi nzuri, tumepata makombe mawili pale, na vile vile tulikuwa tuna safari ya kwenda Sudani baada ya mipango ya vita vita kule tukatukwamisha. Kwa hiyo sina matatizo kwamba kama akirudi mwalimu Hans tutafanya kazi vizuri.
Okay, na labda session kesho ikoje, mazoezi na matayarisho sasa kuelekea Yanga, amini siku ya Mwananchi?
Ni kwamba leo tumefanya mazoezi na kesho tunaendelea na program tu kwamba kuna wachezaji wamewasili wageni, kwa hiyo tunaangalia jinsi gani ya kuweza kufahamiana na wale wachezaji wengine kwa taratibu taratibu. Hakuna kitu cha ambacho kimejengwa kwa wakati mmoja, hata Yerusalemu haikujengwa kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba wachezaji wafahamiane, tufanye mazoezi ya kuelekea katika siku yetu ya Mwananchi ambayo itakuwa siku ya Jumapili, na tujiandae vizuri. Kwa hiyo na wachezaji, kwa sababu wapo well skilled, wachezaji wako professional wengine, na wale walikuwepo Yanga wachezaji wamebaki hapo, nao ni wachezaji katika kiwango bora. Kwa hiyo kwa muunganiko utakao kuwepo, mambo yanaweza kuwa mazuri huko mbele. Mambo.